Katika Yeremia hiyo 23 sasa mstari wa 25 anasema, nimesikia walivyosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomwadisia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahaulisha jina langu kwa ajili ya bahari.
Kuna chupa naiona hapa, na ile chupa ina kizibo cha mti, alafu niko naona watu wote wakiwa ndani ya ile chupa. Nasikia sauti inaniambia nivute kile kizibo cha ile chupa na hao watu wote watachomoka mle ndani. Nitahesabu mpaka 3. Nikivuta kile kizibo hao watu wote wataanguka. Maana leo ni siku ya watu wa kubaki kuwa huru. Shika mkono mwenzako, inua juu, funika macho. Jiandae, kuna mkono wa Bwana. Mashemasi mwe tayari, hao watu wanaanguka sasa hivi. Kwa mamlaka umenipa, popote waliwekwa, ninawatoa. 1, 2, 3.
Unayesali kwa mhubiri au nabii au mtume au mwinjilisti au mwalimu au mchungaji ambaye husema nimeota ndoto, Bwana amenisemesha, Bwana ananionyesha na maneno kadha wa kadha, nataka ujue umepigwa na kitu kizito. Umepigwa, nitukane, lakini umepigwa. Na kwa taarifa yako, wewe posho lako ni kufirisika. Kama hujafirisika utafirisika. Sasa nisikie, najua hapa tusi la mapema litakuwa wewe lipinga Kristo, mpinga Roho Mtakatifu, kwa hiyo Mungu asemi. Sijakwambia Mungu asemi, ila inakuwaje hawa popo hawa Mungu hawa anasema nao sana kuliko hata Yesu. Kuna mahali niliwahi kuona Yesu anasema Mungu amenionyesha, nimeota ndoto, Bwana ananiambia, Bwana ananionyesha. Kwa hiyo Yesu alikuwa mbali na Mungu kuliko kunguru hawa, popo hawa. Mbona Paulo aliota ndoto? Nitakujulisha sasa ndoto zenyewe za Paulo zilikuwa kwenye mazingira gani. Kwanza nataka ujue ndoto ya Paulo ilikuwa ina match na falsafa yake na namna yake na maisha yake, ambayo hata bila ndoto ana maamuzi hayo, kakusudia hivyo, yuko hivyo. Sasa nisikilize, nitakusomea kwenye Biblia, nitakusomea kwenye Biblia uweze kujua kwamba tu hata ndoto tu, ndoto kwa sehemu kubwa sio dhambi kuota ndoto, sio dhambi ndoto ikikuongoza au la. Lakini kwa wenzetu wazungu huwa wanasema hivi, ndoto ni kile kinachokunyima usingizi, kile unachokiota ukiwa umelala, vingi ni upumbavu. Zingatia neno vingi, vingi, vingi ni upumbavu. Sasa wewe sikia, sikia mtu wa Mungu, hebu ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia. Nitakuonyesha magenius, nitakuonyesha watu waliokuwa salama, waliokuwa na sifa njema, sifa kuu kwenye hii dunia, lakini pia na mtu yoyote aliyekuwa karibu nao alikuwa salama sana. Hawakuwa ni popo hawa wa Mungu amenionyesha, Mungu ananiambia. Nilipokuwa naomba usiku wa leo, Mungu akanisemesha, Mungu amenitokea kwenye ndoto, Mungu ananiambia, Mungu ananionyesha hivi hivi vihuni. Haya, sikiliza, some Biblia hapa katika Yeremia 23 mstari wa 21. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio; sikusema nao, lakini walitabiri. 22. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mungu anasema kama mimi ningekuwa nimewatuma manabii hao, ningekuwa ni mimi Mungu niliyewatuma manabii hao, Kazi ambayo wangefanya, wangewasikilizisha watu sauti yangu na kuwaonya watu waache mabaya yao. Sasa hivi vipopo hivi vinavyobadilika badilika, akieleweki ni binadamu ni jini, hivi vinadili na kuzuia watu waache mabaya, au vinadili na kufanya kuhakikishia watu kwamba atabarikiwa, atapanda cheo, atapata mume, atapata mke, atapata nyumba, atapata pesa, hata kama ni liuaji, hata kama ni malaya, hata kama ni fisadi, hata kama linateka watu. Hivi mapopo hivi. Na ndio maana vinanichukiaga kweli, kwa sababu navipaga majina halisi. Na ukiona unachukia ujue umepigwa penye mshono. Umepigwa penye mshono popo wewe. Kazi ya nabii ilikuwa ni kuwasikilizisha watu sauti ya Mungu ili watu waache mabaya, kuwakemea watu waache mabaya. Na kama unasema kuna mazuri yanakuja mbele ya mtu, sema anakwenda kupata mazuri kwa sababu kafanya mema gani, kawatendea nani na nani jema, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwenye mwembe uwezi ukavuna pilipili, vingine umepandikiza, uwezi ukavuna pilipili. Kwa hiyo mtu mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu anayekuwa ametenda mabaya, nabii ilikuwa amuonyeshe mbele yako kuna ubaya, lakini sasa hivi vimalaya, viuaji vilivyojilemba utafikiri vijini, vimo kwa manabii, vimo. Kimetoka kuzini jana, kudanga jana, kimejitangaza mimi natafuta mchumba, ni kinazini ovyo, kinaulizwa umeolewa? Hapana. Ila una mpenzi? Ndio. Sasa ukiona hiki ni kizinzi, lakini kikienda kwa popo hawa wanasema Mungu anaenda kukupa mume, anaenda kukupa kazi, mchumba, biashara. Nisikilize, naendelea kusoma hapa. Naendelea kusoma hapa katika Yeremia hiyo 23. Sasa niko mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 25. Anasema, nimesikia walivyosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomwadisia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahaulisha jina langu kwa ajili ya bahari. Usikie kabla sijaendelea hapa, nisikilize. Hawa mapopo hawa na koko yoyote, hata kama unamuonaga anasema sijui ni yuko karibu na Mbarikiwa yoyote, lakini Bwana nionyesha, Bwana niambia, nimeona maono, nimeona ndoto, Mungu amenionyesha ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto, Bwana ananisemesha, Bwana ananionyesha. Kazi yao ni kufuta, yani kuondoa maana ya neno la Mungu kwenye mioyo ya watu, kwa sababu neno la Mungu inasema mbele yako zimeweka njia mbili, ya laana na mauti, uzima na baraka, chagua moja. Inasema kutenda mema, kutenda mema, kufanya yale yote ambayo wewe unapenda kutendewa, kuwatendea wengine, kuto kuwatendea wengine yale ambayo wewe upendi kutendewa. Kuwa na bidii ya kufanya mambo mema, huko ndio kuchagua baraka na uzima. Sasa tuna lijitu ambalo limalaya la kutupwa, livivu la kutupwa, linashinda kwenye simu, linashinda kwenye mitandao, linashinda kwenye TV, kwenye message yake ukikagua utakutana na message za ngono, za uzinzi. Ndio maana mingi message imeweka password, hata kama ni mke wake, hata kama ni ndugu zake, yani simu limejaa password, password, password. Lakini wakati Biblia inataka sisi ni nuru ya ulimwengu, mchungaji, kwa hiyo hujaweka password. Mimi simu yangu hata kama ikiwa na password ni wale watu wabaya, lakini mke wangu anayejua, waumini wangu wa karibu huijua password ya aina hiyo. Wanaweza kaingia popote kwenye simu yangu, lakini na mimi pia naweza nikaingia popote kwenye simu yao, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Chochote unachokuwa nacho lazima kiokoke, na mtu akiingia humo ndani awe na hatua ya kujifunza kupitia hicho kitu.
Kwa hiyo kinachokuwa kinafanyika kwa hawa popo, kwa vile ambavyo inafika mahali watu wanasema nimeonyeshwa utaenda kubarikiwa, nimeonyeshwa unaenda kupata mchumba, kupata cheo, kupata kazi, na kuombea Mungu akubariki, Mungu atakubariki, Mungu atakulinda kama vile ambavyo Yerusalemu imezungukwa na milima. Lakini jitu wenyewe unalikuta malaya, lihuni, litekaji, liuaji, linashiriki ubaya mwingi wa wabaya wanaoumiza watu. Lakini hii mijitu ikienda kwa popo hawa, ina baraka zote, ina maombi yote ya baraka. Huko ndo kuwasaulisha watu wa Mungu jina la Mungu. Ndicho Nabii Yeremia anasema wanadhani Mungu anatumia Nabii Yeremia kwamba wanadhani watasahaulisha watu wangu jina langu. Nisikilize, nisikilize, utanielewa tu, utanielewa tu, utanielewa tu. Umepigwa na kitu kizito, unayesali wanakosema Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia, yaani kwa vyote vile una madeni kila kona, ulishapigwa pesa, ulishapigwa pesa, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha, anasaidiaga zaidi mhubiri aliye na mipango ya kujitajirisha na kufilisi wengi. Kwa lazima una madeni kila kona wewe. Kama sivyo amekuacha unauza chochote, uwe mwili wako, iwe bia, iwe sigara, iwe mapombe, unafanya chochote, unaiba popote, unaua yoyote, na anakuombea baraka. Ndio maana unaweza ukawa unaendelea kukaa kwa huyo nabii, huyo popo. Lakini ukweli ni kwamba cha kukubariki wewe ni njia zako, tabia zako. Imeandikwa, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa, sio mengine mtaombewa, sio mengine mtapakwa mafuta, sio mengine mtapewa nini, sio na nabii, sio mengine mtatabiriwa. Baraka ziko katika maisha yako wewe. Nini unachokifanya? Humo ndimo zilimo baraka zako. Sasa sikia Yeremia anachomalizia hapa katika mstari wa 28 sasa. Anasema nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Sasa aliye na neno langu na aseme neno kwa uaminifu, nabii na yeye na aseme ndoto yake. Mwisho wake utaona itakavyokuwa. Neno la Mungu nini? Neno la Mungu ni taarifa njema, mwongozo wa mema unaokuwa umeambiwa kwamba usimfanyie mtu hiki usichotaka kufanyiwa, wala usikae kimya unapoona mtu anafanyiwa kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Uwe na huruma, watendee watu mema. Utakapokuwa na huruma ya aina hiyo, utakapokuwa na matendo ya aina hiyo mema, yako matokeo, iko heshima unayoipata, uko uhakika unaoumbika juu yako, uko ujasiri unaoumbika ambao hata uumizwe vipi, kama nilivyoumizwa mimi, lakini bado ajikuta neno unalotoa lina ujasiri, lina ujasiri kama simba. Unatembea jasiri kama simba, kuishi unaishi jasiri, lakini unawindwa pengine na namna nyingi zenye lengo ya kudhuru, kwa sababu eti unapinga uuaji wao, utekaji wao, dhuluma yao. Tunakuwa na ujasiri mwingi sana. Lakini mbili, tunakuwa na akili inapita elimu, inapita kusoma kokote. Mimi nishaambia mara kadhaa, mimi darasa saba, mimi la saba, lakini kwa sehemu kubwa ni yasemayo ni yafanyayo. Siyasomea chuo cha Biblia na siwezi kusoma kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, kwa sababu kwenye Biblia hii hakuna aliyewahi kusoma akapata cheti ndo akaqualify kuwa mchungaji, kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, kuwa mhubiri. Chuo cha Nabii Isaya ni kitabu chenye kufundisha cha Nabii Isaya. Ndio maana Yesu aliposoma chuo cha Nabii Isaya hakuvikwa kofia ya kugraduate, hakupewa cheti. Alisoma ni kitabu cha maneno ya Nabii Isaya. Popo nyie, machizi nyie. Nani aliyewahi kusoma kwenye Biblia humu akapewa cheti ndo akaqualify kuwa nabii, kuwa mtume, kuwa mchungaji? Walikatazwa maovu, walikatazwa mabaya, walipoishi maisha yale sawa na wanavyoongozwa kuacha mabaya, ndipo matokeo ya yale maisha wanayoishi kwa namna yasivyo na majuto, Ndiyo yakawa anawapa uhalali wa kuwa viongozi wa watu. Soma Petro anaposema atakaye kuwa askofu awe na tabia gani, hutaikuta swala la awe na cheti aitwe dokta. Anataja tabia na maisha ambayo ukiishi hapo na qualify kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa mtume. Meishinikiza na mamlaka zimeshikilia hapo hapo, ziko radhi zimdhuru mtu kwa namna yoyote, lakini zihakikishe akasomee, kwa sababu kusomea automatically kunatoa utu, kunatoa wito wa kweli wa Mungu, kunatoa umakini wa kuwa na tabia njema, kwa sababu uhalali wako hautategemea wema wako, uzuri wa tabia zako, huruma yako, upendo wako, haki yako. Uhalali wa kuwa mhubiri kutategemea cheti chako, hata kama unazini kama mbwa, hata kama unashiriki uuaji, unashiriki utekaji, unasukuma wauaji, watekaji, watendee vibaya watu wema. Kikubwa una cheti, mamlaka zitajua wewe ndio mhubiri. Sasa sikia, neno la Mungu sio kusoma Biblia. Biblia, maandiko yanasema maandiko huua, bali roho huisha. Neno la Mungu ni mambo ambayo ulijifunza ukayatenda, yako matokeo ya heshima, ya baraka, ya nguvu, ujasiri, maarifa, wingi wa akili wa kuendesha maisha yako na maisha ya wengine pasipo kuwapuna, pasipo kuwatabiria baraka hewa. Unawapa ushauri, unawapa maarifa kwa maneno ya kawaida sawa na ujuzi ulionao. Baada ya hapo, kile yale yatokanayo, yani kitokanacho na yale uliokuwa umeyasikia na kuyafanya, lile ndo neno la Mungu. Unapoanza kuhubiri yale, lile ndo unahubiri neno la Mungu. Sasa sikia nachomalizia hapa. Sema basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao, kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Sasa Elia aliwahi kusema na ijulikane, Bwana na amue. Na mimi nasema katika jina la Yesu, bila kujalisha niko na hali gani, bila kujalisha nimeumizwa kiasi gani, lakini bado nasema Mungu na amue. Kama popo hawa unawaita ni watumishi wa Mungu, ni wahubiri hawa, nimeota ndoto, nimeota ndoto, Bwana ananiambia hapa, Bwana nionyesha. Kama unawaita ni wahubiri, unawajua ni wahubiri wa Mungu hawa? Na sisi tunaojaribu kukuonyesha uhalisia wa ubinadamu ulivyotakiwa kuwa, unatuona ni wapinga Kristo, tunatafuta kiki. Kiki yenyewe ukaitafutie kwenye kifo. Kuwapinga hawa, kila aliyewapinga ikiwemo Yeremia hapa, cha moto alikiona mfano wa nilichokiona ninachokiona. Ukatafute kiki kwenye kifo, ukatafute kiki kwenye matusi ya kiwango hiki, unatafuta kiki. Umekosa nini? Unatafuta viewers upate hela za Google. Shilingi ngapi? Unafikiri wote tunaohubiri humu ni wavivu? Wote tunaohubiri humu ni wakosa kazi, wavivu wa kazi, wavivu wa kufikiri? Kuna watu kwa kazi za mikono tuna uwezo wa kuzalisha mamilioni kwa siku. Vipesa vya Google ambavyo hata wakikulipa wakulipe 100,000, 200,000 vifanane na kifo hiki. Anda mpumbavu sana, pumbavu sana. Kuna watu tumeanza kuhubiri kwenye mitandao tunamiliki magari. Tunahubiri kwenye mitandao tunamiliki nyumba, majumba ya biashara na kazi za kawaida. Na hivyo vitu mpaka leo vipo. Ukatafute kiki ili upate nini? Viewers tangu tuanze miaka 10 iliyopita. Hata ingekuwa kiki lazima utabadilika jina, utakuwa ni mtu fulani fighter sana. Viewers kwa clip ipi uliwahi kuona ina viewers wengi Wa kutosha Google kulipa milioni. Clip ipi? Miaka 10 bado tupa kiki kiki. Nafikiri mataira kama wewe. Nimalizie fundisho. Nimalizie fundisho la ndoto hapa. Kujulishe ukweli huu ambao hautaupinga. Hata ukipinga utatukana kwa kinywa, lakini moyo wako utakubali. Katika Mhubiri sura 5 mstari wa 3 sema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Ndoto huja kwa sababu ya ndoto zinakuja sawa na vipaumbele vyako. Kama wewe ni pigaji, utakuwa unaota ndoto tu za namna ya kuwapiga wajane, yatima, waliostaafu, era za ustaafu. Yani ndoto zinakuja sawa sawa na vipaumbele vyako. Kama wewe huna tabia zilizonyoka katika jamii, zenye huruma, zenye kupinga mabaya, una maisha ya kutaka tu kuambia watu Mungu amesema, Mungu amesema, ni zinzi, Mungu unaliombea tu. Kuna watu Biblia inasema muiombee serikali, muombee mamlaka, ombea wanapotenda haki, ombea wanapotenda haki, kuombea mema, kuombea mema waovu. Mungu anamwambia Samueli, unamwombeaje Sauli mambo mema na mimi nimemkataa? Ombea mamlaka kama inafanya mema, mamlaka ikiwa inatenda mabaya ikemee, kemea yale mabaya. Uniamini? Rudi. Yesu aliwahi kuitisha kongamano wapi la kuombea serikali ya Herode ambayo ilikuwa na udhalimu wa kila aina? Mitume waliwahi kuitisha kongamano wapi? Sijakwambia usiombee serikali, usiombee mamlaka. Ombea kama wanatenda mema, la watendi mema wakemee, hata wakiwaalika huko wanakowaalika. Nenda kama kuna nafasi ya kukemea yale mabaya wanayoyafanya. Lakini ukienda ukaenda ukakaa kimya pale, ukienda ukakaa kimya tu, wezi umevaa na jezi yao, au umeenda tu umekaa kimya pale, umekaa kimya. Silence means it is comfortable, it is mine, don't touch it. Yani kimya kinamaanisha usigusa hapa, mambo yako sawa, nina maslahi nayo hapa, kila kitu iko sawa. Kimya kinaonyesha unaunga mkono anayefanya huyu mtu. Kwa hiyo mimi sikatai kwenda mnakoalikwa kwenye chama chochote, na mimi naweza nikaenda kwenye chama chochote. CCM akinialika naweza nikaenda kwenye mkutano wa aina yoyote. Chadema wakinialika naweza nikaenda, ST naweza nikaenda, lakini pawe na mazingira ambayo kwanza yanatoa uhalali wa mimi kusema makosa ya mtu awaye yoyote kwa mabaya anayokuwa anayafanya. La, umekaa tu kimya, manake wakishabwatuka bwatuka hapo kwenye majukwaa, umalaya wanaofanya kwenye mahoteli na kwenye vyumba, mauaji wanaweza wakawa wanafanya, wizi wanaweza wakawa wanafanya, ufisadi wanaweza wakawa wanafanya. Maana kuna vibariki, una vibariki na ole iko juu yenu. Kuleni sana manabii wa Baali nyie, kuleni sana manabii wa Ahabu nyie. Sasa manabii wa Ahabu ndio ambao wakitokea tu mbele ya Ahabu ni kwea ukafanikiwe. Aishivyo Jehova aliye hai, aishivyo Jehova aliye hai. Na nimeshaambia mara kadhaa, muogopeni Mungu, cha pili ogopeni teknolojia. Wengi wa mlioonekana mbele ya wauaji, wadhalimu, mafisadi, mkionyesha hakuna tatizo, na inawezekana tu pengine kuna libasha fulani anakuwa amewapa lilojaa damu, libasha la laana. Niamini mimi, tunza video kama hizi bila kujalisha kina sisi tutakuwa wapi. Tunza hizi video, tunza hizi video. Niamini mimi, hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna enzi isiyofika mwisho, hakuna umoja wa kudumu kwa waovu, hakuna umoja. Kwa kadri watakavyojaribu kujipendelea. Umesikia jana hapa mtu mmoja nadhani Nchimbi yule sijui anasema kwenye CCM hakuna cha fomu moja. Unaangalia unasema Mbona kama kuna mahali fulani imepita fomu moja tu, mbona ni kama mnaweza kuja kuyatibua kwa mikono yenu wenyewe? Yaani mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Likifanyika kwako sawa, likifanyika kwa mwingine sio sawa, sio sawa, eh? Mnachojua hawa watu wenu watawavumilia tu, watawavumilia tu, yani watakuwa nasema sawa sawa, mtakuja kugeukana wenyewe. I'm telling you, nawajulisha, nawahakikishia, mtakuja kugeukana wenyewe. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Wakati mwingine sisi tunaowaonya ili mambo yawe sawa sawa, hata kama unapoteza cheo chako, hata kama kwa sababu wakati mwingine mnalinda vyeo ili ulinde ubaya uliowahi kufanyia jamii, ukijua utarudishiwa, na kuhakikishia utakurudia tu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Njooni tuzungumze. Dhambi zenu japokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Wakati mwingine nimesema mara kadhaa kwamba mara nyingi unapofanya dhambi huwa inaonekana njia ya kuficha dhambi ni kufanya nyingine tena tena. Unalikoroga baba, unaharibu, unazidi kutia pilipili kwenye kidonda, unazidi kutia chumvi kwenye kidonda. Amina nakwambia patatokea mlipuko hapo, maumivu ambayo mwisho wa siku huo mguu utaoza tu, utakuja kupata madhara makubwa sana. Sawa, najua hata mnaokuwa watawala ni wateja wazuri sana wa popo hawa. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana niambia. Lakini nikujulishe, nimekwambia pale mwanzo, hivi kweli Yesu alikuwa mbali na Mungu kuliko popo hawa? Yesu ilikuwa vigumu sana kusikia Bwana niambia, Bwana ananionyesha, Bwana ananisemesha hapa. Karibu fikra zake zote zilikuwa ndivyo Bwana anavyowaza, ndivyo Bwana aonavyo. Kwa sababu Mungu hayuko nje sana ya mambo yanavyotakiwa kuwa, ambaye mwanadamu wa aina yoyote atakuwa anasema kweli, hapa tukipita hapa tukafanya hiki. Mungu ni kanuni. Sasa kuna popo, na kwa kweli, kwa mfano kwa hapa najiandaa matusi, nitayavaa, nitayapaka. Unapinga Roho Mtakatifu wewe, unapinga Roho Mtakatifu, yaani wewe mpinga Kristo wewe. Napinga upumbavu, napinga upumbavu, yatakurudi tu. Niamini mimi, niamini mimi. Kuna siku hata kwa sababu kama tu wewe sio mchungaji, sio nabii, sio kiongozi, wewe unasali chini ya kanisa la anayesema Bwana amesema, Bwana amenionyesha, Bwana ameniambia, lazima wewe umefilisika, lazima wewe una madeni kila kona, lazima. Kwa sababu hiyo Bwana amesema, Bwana ameniambia, Wanyakyusa anasema kariro, yani ni njia tu ya anayekuwa anasema hivyo kula kuku kwa mlija na kuumiza wengi, haina baraka ya Mungu. Sikia katika Hesabu hapa, Hesabu 12. Sasa kisha akawambia, sikizeni basi maneno yangu. Mstari wa 6, Hesabu 12 mstari wa 6. Sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Sasa usikie, Mungu atasemaje mdomo kwa mdomo? Tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Zile fikra always zitafikiri lile ambalo ndivyo mambo Mungu anavyoyaona, ndivyo alivyotaka mambo yawe. Lakini hawa nimeota ndoto, Bwana ameniambia, Bwana, hawa ni level, daraja la chini la binadamu. Na ndio maana Yesu alipokuja anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Mwana haachwi, Mwana huwa haachwi, lakini nabii anaachwa, mchungaji anaachwa, mtume anaachwa, askofu anaachwa, mwana haachwi. Na ukisha kuwa mwana hutahitaji kuota ndoto ujue mawazo ya baba yako, utahitaji kuona maelekezo na maagizo anayokuagiza baba yako. Uliyesikiza mpaka mwisho hapa, toa comment yako kwamba nimesikia mpaka mwisho. Toa comment yako ulichokielewa katika haya. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate pumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.